إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. خطبتنا اليوم بمشيئته سبحانه، خطبة yetu ya leo بإذن الله تبارك وتعالى وبمشيئته سبحانه، unwani yake itakuwa inasema al-i'tisamu billahi, Kushikamana na Allah subhanahu wa ta'ala, huwa najatun fi kulli shay, ndiyo kuokoka katika kila jambo. Kushikamana na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza amri zake Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala, huwa najatun fi kulli shay, ni kuokoka katika mambo yote, katika hali zote, katika kila harakati ambayo mwanadamu alikuwa yuko nayo, basi atakuwa ni mwenye kuokoka ikiwa yeye ni mkweli kabisa katika lile jambo la kushikamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-Imam Abu Bakar ibn Sa'dan, amesema al-Imam Abu Bakar ibn Sa'dan wakati alipokuwa akielezea maana al-i'tisamu billah, akasema al-i'tisamu billah, mtu kushikamana na Allah subhanahu wa ta'ala, huwa al-imtina'u, ni kujizuilia, min al-ghaflati, kutokana na kughafilika katika amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akawa amejizuilia na jambo la mughafala wal maasi, na vile vile akajizuilia kutokana na jambo la maasia, katika hali za maasia. Nafsi siku zote huwa inataka, huwa inamili kuelekea maasia, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza nafsi akasema, inna nafsa la amaratun bisu, hakika nafsi ni yenye kuamrisha uovu. Kwa hiyo mtu akawa ni mwenye kuizuilia nafsi yake min alghaflati, kutokana na jambo la kughafilika, kwa maana akawa ni mwenye kushikamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika akajizuilia kutokana na maasi ya kila aina yake na kila sampuli zake. Vile vile akajizuilia min albidai wadhalalati, akajizuilia kutokana na mambo ya bidaa, yale ambayo yalikuwa yamezuliwa katika dini na yale mambo ambayo yalikuwa mapotofu yote yote, akawa ni mwenye kujizuilia. Thumma tala qaulahu subhanahu wa ta'ala, kisha akasoma kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa kaifa takfuruna, vipi nyinyi mnakufuru, wa antum tutla alaykum ayatullahi, na hali ya kuwa nyinyi mnasomewa juu yenu aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi mnakanusha? Vipi mnapinga? Vipi nyinyi mnakwenda kinyume na amri za Allah subhanahu wa ta'ala, na hali ya kuwa mnasomewa aya zake Allah subhanahu wa ta'ala? Wa fiikum rasulu, na kwenu nyinyi kuna mtume wa Allah. Sasa vipi kupelekeni kupinga? Vipi kupelekeni nyinyi muingie katika masia, na hali ya kuwa Allah amekupeni kitabu chake, na isitoshe akakuleteni mtume wake. Allah akasema, waman ya'tasim billahi, na yoyote ambaye atakayeshikamana na Allah subhanahu wa ta'ala, faqad hudiya ila siratin mustaqim, basi mtu huyo Anakuwa yeye ameongozwa katika njia iliyokuwa imenyoka. Qala al-Imam al-Baghawi, anasema al-Imam al-Baghawi inda qawlihi ta'ala, mbele ya kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Qala rahimahullahu ta'ala, wa man ya'tasim billahi, maanahu, maana yake anasema wa man yamtani billahi, na yote ambaye mwenye kujizuilia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, akawa yeye nafsi yake inataka kumwingiza katika maovu, lakini akaikandamiza nafsi yake, akahakikisha nafsi yake inakaa katika utiifu, na akawa si mwenye kuiridhia nafsi yake katika ile hali ambayo inayotaka nafsi, kwa sababu nafsi siku zote tamilu ila alghawaya, nafsi inamili kuelekea katika maovu, watamilu anil hidayah, na vile vile nafsi inakuwa ni yenye kumili kwa mbali katika ule muongozo ambao ulikuwa sahihi. Kwa hiyo mtu akawa ni mwenye kuzuia nafsi yake kutokana na maasi na kutokana kila lile ambalo lilikuwa baya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayatamassaku bidinihi wa ta'atihi, na akashikamana mtu huyu na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, akaangalia dini inamuongoza vipi, yeye akawa ni mwenye kuelekea katika dini hiyo, na akawa ni mwenye kushika mafundisho yake dini kuanzia katika kauli zake, akawa anazilinganisha, je, hizi kauli zangu mimi zinaendana na dini yangu ya Uislamu? Akiona kwamba kuna kauli ambazo anazizungumza zilizokuwa sizo kabisa, ziko mbali na Uislamu wake, basi akawa anajitengeneza, anajiweka sawa na anajirekebisha kwamba mimi sitakikani kuzungumza kauli hizi. Na vile vile huwa anajiangalia katika vitendo vyake kwamba je, vitendo vyangu mimi vinaendana sawa sawa na dini ya Uislamu, dini yangu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoridhia. Akiona kwamba kuna vitendo ambavyo vinakwenda kinyume na Uislamu wake, basi anakuwa anajirekebisha, hasemi kwamba tutafanyaje, hali ndio ishabidi, hali ishakuwa ndio hivi, wacha tuende tu sisi, wacha tuwe tu. La, bali wayatamassaku bidini llahi, bali mtu shikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawi yeye akasema sisi tunafahamu kwamba haya tunayofanya hayako sawa, lakini ndiyo nafsi bana, nafsi zinatusukuma. Huyu sio yule ambaye Allah aliyosema wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Mtu ambaye mwenye kushikamana na Allah haiambii nafsi yake kwamba tutafanyaje, itakuwaje, hali ndio shabidi. La, bali yeye hurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala akiwa na yakini kabisa kwamba huko ndiko ambako atakapoongozwa, huko ndiko ambako yeye atakapopata nuru ambayo itakayomuongoza katika njia ambayo ilikuwa sawa, kuanzia katika dunia yake, kuanzia katika maisha yake mpaka akhera ambako anakoelekea. Ndugu zangu Waislamu, tufahamuni jambo la kushikamana na Allah subhanahu wa ta'ala ndilo jambo ambalo lenye mafanikio, kuanzia kulala kwako ewe Muislamu, kuamka kwako ewe Muislamu, harakati zako za kwenda hapa na pale, ukiwa umeshikamana na Allah kiukweli, wewe ndiyo unapata saada, kama qala al-Imam Ibn Qayyim, kama alivyosema al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala. Anasema al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, wa madaru saadati ad-dunyawiyya wal ukhrawiyya, na mzunguko wa mtu kuupata utukufu katika hii dunia yake na akhera yake. Jambo hilo anasema ala al-i'tisami billahi, linapatikana kwa mtu kushikamana na Allah subhanahu wa ta'ala, sio kushikamana na yale ambayo wale maadui wa Uislamu walikuwa wameyaeka katika huu ulimwengu, ikawa mtu dhana yake ndiyo ikampelekea yeye akishikamana na hayo ndiyo atakuwa ni mwenye kufanikiwa. Huko ni kujidanganya tu, ndugu yangu Muislamu. Wewe kwani alokuumba ni nani? Alokuumba ni Allah. Utasema hivyo kwamba alokuumba ni Allah, baada ya kukuumba katika ulimwengu akakuwekea kitu gani wewe ukifuate? Kwa nini unapoteza muda wako sasa kuyaelekea mambo ambayo sio ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuleta nayo hapa duniani, ukapoteza muda wako, ukawa wewe unaona kama huku ndiko ambako unakwenda kutafuta saada yako ya dunia na akhera, kumbe unapoteza muda wako. Kisha ukifika mbele ya Allah utakuwa minal khasirin, utakuwa miongoni mwa wenye kula hasara. Kwa hiyo ukitaka saada ya dunia na akhera Ufanikiwe ipo ala al-i'tisami billahi, ipo katika jambo la kushikamana na Allah subhanahu wa ta'ala, wal-i'tisamu bihablihi, na vile vile ipo katika kushikamana na kamba yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wala najata li ahadin, wala hakuna kuokoka kwa yote yule, illa liman tamassaka bihataini al-asimataini, isipokuwa kwa yule ambaye alikuwa yeye ameshikamana na vihifadhi viwili hivi vyenye kumhifadhi mja hivi viwili, kushikamana na Allah subhanahu wa ta'ala na kushikamana na kamba yake Allah ambayo ni Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama walivyosema maulama, la ismata li ahadin, hakuna kuhifadhika kwa yote yule, wala hakuna kuokoka kwa yote yule, illa isipokuwa fi kitabillahi, isipokuwa ikiwa mtu anataka hifadhike, isipokuwa mtu anataka kwamba yeye afanikiwe katika hali zake zote, isipokuwa kwamba mtu huyo ashikamane na kitabu cha Allah au fi sunnati rasulihi, au ashikamane na sunna za mtume wa Allah. Huyu ndiyo mja ambaye atakayekuwa ni mwenye kuhifadhika, huyu ndiyo mja ambaye atakayekuwa ni mwenye kufanikiwa. Sasa wewe ukiacha kitabu cha Allah, ukiacha mwenendo wa mtume sallallahu alaihi wasallam, ukasema wacha mimi nielekee haya ambayo walikuja nayo watu ambao wao hawakujali Uislamu wala hawazingatii Uislamu na wao ni maadui wa Uislamu, ukasema uyaingie mambo hayo. Mambo hayo ndugu zangu Waislamu yatakuondosha, ndugu yangu Muislamu, yatakuondosha mambo hayo katika hii dunia, hali ya kuwa umepoteza muda wako na umeutumia muda wako vibaya sana, kwa sababu muda ni rasilimali ambayo uliopewa tena kwa muda maalum ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwa wewe amekupangia. Mfano wake kama wewe umeingizwa katika university au umeingizwa katika shule ambayo umepangiwa muda maalum, kuanzia hapa mpaka hapa, wewe utakuwa umemaliza form 4. Ukimaliza form 4 basi utakuwa si mwenye kuhesabika katika shule hii tena, au ukimaliza digrii hii utakuwa si mwenye kuhesabika katika chuo hichi tena, bali utakuwa uko katika chuo chengine, na chuo kile baada ya muda fulani kitakusahau kabisa. Ndiyo haya maisha ya kidunia. Ukishamaliza muda wako wa kuishi hapa duniani, basi tayari dunia inakuwa imekwisha kukusahau. Sasa akhera huko ambako ulikokwisha kwenda una maandalizi yake ambayo yanaandaliwa huku duniani. Sasa ikiwa muda wako wewe umekiacha kitabu cha Allah, kuutumia muda huo ndani ya kitabu cha Allah, na ukaacha kutumia muda wako katika suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukasema bana, sisi wacha twende katika njia hii, njia hii sisi tutakuwa ni wenye kufanikiwa, huko utakuwa unajidanganya ndugu yangu Muislamu, na ukifika mbele ya Allah utakuwa na maswali mazito ambayo utakaulizwa, na wewe utafuta jawabu ambalo utakaweza kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tayari wewe unasoma Qur'ani, kwa sababu tayari wewe unasoma sunna za Mtume, na yote amekwisha kukueleza Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wewe kiumbe changu, mafanikio yako ambayo ufanikiwe katika haya maisha ya kidunia yako katika njia hii. Sasa ukiacha njia hii ukapita njia nyingine, hasara inakuwa juu yako. Inna alhamdulillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kushikamana na Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo lilikuwa muhimu kwa kila Muislamu katika maisha yake yote. Ahakikishe kwamba yeye katika kila hali ambayo alikuwa iko nayo, kuanzia kauli zake ambazo anazozungumza, basi ahakikishe awe ni mwenye kushikamana na Allah. Ahakikishe kauli hizo anazungumza hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala zinamridhia na zinamridhisha, na vile vile katika vitendo vyake ambavyo anavyofanya ahakikishe kwamba vitendo hivyo vinamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na katika hali zake zote ambazo yeye anazokwenda nazo ahakikishe hali Hizo zinamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa kwamba wewe baada ya kujikagua na baada ya kujichunguza ukajigundua kwamba hizi hali hizi si za sawa, hizi hali ambazo mimi ndio kwa mezingia ni hali ambazo zinamkera Allah, basi kuwa ni mwenye kuziacha hali hizo, kwa sababu ukiwa ni mwenye kuzingia hali hizo mwisho wake ni mwisho ambao ulikuwa mbaya. Wa mahadha, na pamoja na haya yote, fal-i'tisamu, jambo la kushikamana billahi, jambo la kushikamana na Allah subhanahu wa ta'ala, wa tawakkulu alayhi, na kumtegemea yeye kwa kule kutekeleza amri zake na kuacha makatazo yake, na kuwa mkali sana dhidi ya yale ambayo wale maadui wa Uislamu walikuwa wameingiza kwa ajili ya kuwashughulisha Waislamu, kwa ajili ya kuwatoa Waislamu katika kusoma dini yao, kwa ajili ya kuwatoa Waislamu katika ule mwelekeo ambao walikuwa wameelekezwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu ukawa ni mkali sana jambo hilo, maana yake inapatikana, wanasema maulama, huwa al-umdatu fil hidayah, ndiyo jambo ambalo lilikuwa nguzo kuu katika kupata ule uongofu, katika kuongozeka katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameelekeza. Ikiwa wewe nafsi yako umeisafisha kiukweli na ukawa ni mkweli katika upande wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ukasema mimi niko hapa duniani kwa ajili ya kutekeleza ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe umeipata nguzo ambayo ilikuwa madhubuti ya kuongozeka katika kuyatekeleza yale ya Allah na kuongozeka katika kuyaacha yale ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waluddatu fi mubaidati alghawaya, na vile vile ni maandalizi ambayo yalikuwa imara sana katika jambo la kujiweka mbali na yale ambayo yalikuwa ya maasi na yale ambayo yalikuwa maovu na yale ambayo yalikuwa mabaya. Walwasilatu ila rashadi, na vile vile ni njia ambayo ya kuelekea uongofu. Wa tariqu sadadi, na vile vile ndiyo njia ambayo ilikuwa madhubuti. Wal husul almuradi, na ndiyo sehemu ambayo panapatikana makusudio ya mwanadamu kwa kule kushikamana na Allah, na makusudio ya mwanadamu ambayo alikuwa amewekwa hapa duniani Allah amekwisha kuyasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wala mimi sikuwaumba majini na binadamu isipokuwa wapate kuniabudia mimi. Allah, hili ndio lengo ambalo alilozungumza na kumwabudia yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la kumwabudia yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo linapatikana kwa mtu kuwa imara na kuwa madhubuti katika kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha makatazo ya Allah na kuhakikisha amri za Allah zinapata nguvu katika kila sehemu ambayo yeye alikuwepo na katika kila sehemu ambayo yeye alofika sehemu hiyo, basi anahakikisha amri za Allah zinapata nguvu na zinafanyiwa kazi, na anakuwa ni mkali kwa yule ambaye atakayekwenda kinyume. Lakini wapi hilo, ndugu zangu Waislamu, kwa Waislamu wengi ni jambo ambalo lilikuwa halipo. Kwa nini halipo? Ni kwa sababu Waislamu wametolewa katika kuielekea dini yao, ni kwa sababu Waislamu wametolewa katika kuisoma dini yao, ni kwa sababu Waislamu wametolewa katika jambo la kuishughulikia dini yao na wakashughulikia mambo mengine. Leo Waislamu wana muda ambao ulikuwa ni mzuri sana wa kuweza kushughulika na mambo ya kidunia, kushughulika na mambo ya mipira, kushughulika na mambo ya kisiasa, kushughulika na mambo ambayo kila wakala pamesemwa na yeye akasema. Lakini hebu mwambie wewe, katika siku yako tangu unaamka mpaka unafika jioni, muda gani ambao ulikuwa umekaa wewe ukakipitia kitabu cha Allah? Muda gani wewe umekaa ambao muda huo ukautumia ukahakikisha kwamba unaongeza knowledge ya kuijua dini yako? Muda gani ambao ulikuwa umekaa wewe? Je, uchungu wako dhidi ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala una kiwango gani katika moyo wako? Au kwamba wewe uchungu ambao ulikuwa ndani ya moyo wako ni mambo ya mipira, ni mambo ya kisiasa, ni mambo ambayo ya kila wakala. Sasa wewe hii dini yako utaifanikisha vipi? Hii dini yako utaitia nguvu vipi? Na wewe hii dini umeletwa wewe ni dhamana, kwa sababu hii dini ilikuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala alihudhurisha kwa majabali na milima yote ikakataa, lakini ukaibeba wewe mwanadamu. Lakini sasa kwa kuibeba kwako mwanadamu umejisahau kwamba wewe umepewa dhamana ambayo ilikuwa ni kubwa sana, umepewa dhamana ambayo ilikuwa ni nzito sana. Sasa ukawa ni mwenye kuiacha hiyo, ukaelekea katika mambo mengineyo, huku hutoweza kuwa na uchungu na dini yako, na jambo hili halitakufanya wewe ukawa madhubuti, ukawa kwamba una joto lile ambalo linakusukuma. Kwa nini dini yangu iwe inadharauliwa kiasi hichi? Kwa nini dini ya Uislamu iwe katika hali hii? Na mwingine akizungumzwa haya anasema sawa, dini Inadharuliwa, lakini hapa kuna mifumo iliyokuwa sio. Sasa inakuwaje ikiwa mifumo hii sio na dini inadharauliwa? Hebu shikamana na dini yako ndugu yangu Muislamu, hebu isome dini yako ndugu yangu Muislamu katika udhati, na mtu akiwa ni mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani Allah hakuoni wewe ndani ya moyo wako? Kwani Allah hakujui wewe? Na Allah hawajui nani ambao walikuwa wameshikamana kiukweli na dini yake? Lau kwamba ingelikuwa watu wanalinganiana haya nyumba hadi nyumba, nyumba hadi nyumba, na wote wakawa wamesimama imara katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hili mifumo isingekuwepo katika huu ulimwengu, sio Zanzibar tu, bali dunia nzima isingelikuwepo hii mifumo. Lakini sisi Waislamu ni watu ambao wakusikitikiwa kabisa, ni watu ambao wakupigiwa takbira nne, tumekufa kabisa katika upande wa dini yetu, hatupo kabisa, tumevurugika moja kwa moja, na mtu hana uchungu wa kweli na dini yake, bali atakuwa ana ubabaishaji tu wa hapa na pale katika ile dini yake, lakini kiudhati akijikagua ndani ya moyo wake akasema, mimi kweli nina uchungu, mimi kweli na joto ambalo linaniumiza kwa sababu ya dini yangu kuiona kwamba inadharaulika. Bila shaka mtu akijigundua, akijikagua na akijifanyia uchunguzi, hilo linakuwa halipatikani. Ndugu zangu Waislamu, tumalizie kwa maneno ya maulamaa, wanasema thalathu khisalin, mambo matatu, min sifati al-awliyai, ni miongoni mwa sifa za wale vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la mwanzo wakasema athiqatu billah fi kulli shay, mtu kuwa mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kila jambo lake, yeye akawa ni mkweli, tena ukweli wenyewe ukawa ni madhubuti kabisa, basi huyu yeye ana sifa ya yule kipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye huyu anakuwa ni katika waja ambao wanapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa yeye ni mkweli katika mambo yake yote, tena akawa amefungamanisha na Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah akajua kwamba mja wangu huyu ni mkweli kwangu mimi, hayuko tayari kabisa kuziacha amri zangu, hayuko tayari kabisa kuona amri zangu zinadhalilishwa, zinakandamizwa, hayuko tayari kuona jambo hilo. Walghina bihi an kulli shay'i, na vile vile kutosheka na Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yote. Sisi hatujatosheka na Allah, tunachanganya na mambo mengine. Ndio maana ukaona siku zote Waislamu tunakuwa dhalili, lakini lau kwamba tungelikuwa sisi tumetosheka na Allah kiukweli kabisa, na tukawa nyumba hadi nyumba tunarakibishana, tunasomeshana dini ya Allah kiudhati kabisa, na kufahamisha kwamba mwenendo wa kufuata ni huu wa Uislamu. Wallahi wa billahi wa tallahi, Allah hasemi uongo, wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Yoyote ambaye atakayeshikamana na Allah kiukweli, basi mja huyo yeye atakuwa ni mwenye kuongozwa katika njia iliyokuwa ya sawa. Lakini kwa sababu tumeacha kushikamana na Allah na kutosheka na Allah, warujuu ilayhi min kulli shay, na kurejea kwake yeye Allah kwa kila jambo, ndiyo inatupelekea sisi tuwe siku zote ni madhaliliko. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, intabihu, zindukeni. Ikiwa kama mtu ulikuwa una joto la kuelekea mambo ya mipira, achana nalo joto hilo, kuwa mbali nalo joto hilo. Joto lako sasa libadilishe, lielekeze katika dini yako ya Uislamu, lielekeze katika mafundisho sahihi ya Uislamu. Na ikiwa kwamba wewe ulikuwa una joto la kisiasa, libadilishe joto hilo, lielekeze joto lako katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa hutonisikia haya, basi ikiwa hapa duniani hutonisikia na hutonifahamu haya ninayokuambia, wallahi wa billahi wa tallahi, utakuja kuyafahamu siku miongoni mwa siku. Lakini hiyo siku ikifika, hapo utakapokuwa sasa ndio unazindukana, la yanfa'u malun wala banun, mtu haitomnufaisha mali wala watoto, tayari muda umekwisha kumalizika. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala biasma'ihi alhusna wa sifatihi alula aitie nguvu dini yake, na dini ndiyo iwe inatawala katika kila kona ya dunia, na ipate nguvu na ingie katika majumba yetu, majumba yetu yatawaliwe na dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu waliyun dhalika wal qadiru alayhi. Allahumma kun lana wala takul alayna, wazidna wala tanqusna, wa akrimna wala tuhinna, warfa'na wala tadana, wansurna wala tansur alayna, wansurna wala tansur alayna, wansurna wala tansur alayna. Qumu ila salatikum yarhamkumullah wa aqimis.